Masikini hudhani utajiri ni bahati. Tajiri hudhani umasikini hutokana na uvivu na uzembe. Masikini ni mdogo kuliko matatizo yake, lakini tajiri ni mkubwa kuliko matatizo yake. Tajiri bila masikini ni masikini, lakini masikini bila tajiri ni tajiri. Umasikini ni matokeo ya fursa zote ambazo hazikutumika kwa usahihi. Utajiri ni jumla ya fursa zote zilizotumika kwa usahihi. Wakati masikini huwaza kulima mchicha ajipatie kipato kidogo, tajiri huwaza kulima miti ambao awekeze muda mrefu, lakini aje kupata kipato kikubwa. Masikini huamini anahitaji pesa kupata pesa, wakati tajiri huamini atapata pesa kupitia pesa za wengine. Masikini hudhani tajiri ana tabia ya kuringa, tajiri hudhani masikini ana tabia ya kuombaomba. Masikini hupata pesa kwa kufanya kazi asizozipenda, tajiri hupata pesa kwa kufanya kazi anazozipenda na anazoona zina fursa kwake. Masikini hufundisha watoto wake kupambana na maisha, wakati tajiri hufundisha watoto wake kutumia fursa ili kuwa matajiri. Amini, bila masikini tajiri hana maana. Lililo na maana ni hili: umasikini na utajiri tunachagua sisi wenyewe, kwa sababu hakuna kilicho juu ya uso wa dunia kisichowezekana kwa binadamu. Umasikini unaanzia kichwani. Ndio maana wapo wanaoamini kuwa zikikusanywa pesa na mali zote za matajiri duniani na zikagaiwa kwa watu wote ulimwenguni kwa usawa, baada ya muda mfupi upo uwezekano kwa waliokuwa masikini wakarudi kwenye hali yao na pesa na mali zikarudi kwa wale wale matajiri wa zamani. Lengo kuu la maisha yetu ni kuwa na furaha. Ndio maana tunakula kwa sababu njaa haifurahishi. Tunajitahidi kutoumwa kwa sababu ugonjwa haufurahishi, na tunatafuta pesa kwa sababu kutokuwa nazo sio jambo la maana katika maisha ya binadamu kulingana na mazingira tunayoishi. Fanya kazi, jitume, weka juhudi na maarifa pamoja na kuwa na nidhamu katika malengo yako. Unaweza kuwa yeyote yule. Ni kweli pesa sio kila kitu, lakini zikikosekana huwezi kupata kila kitu. Haimaanishi kama yote ni sahihi sana, ila ni mawazo tu kwa ufinyu. Kutoka kwa Noel Nguzo na Special Kabwanga.